Aliniletea chakula, kumbe chakula akakiweka uchawi. Bosi alikuwa anataka akugundua chochote kabisa. Na mtu aliyegundua ni mimi tu basi. Kwa hiyo kabidi niende kumuelezea baba, na mtu kabidi aingie kimwili chooni.
Walgani mfuatiliaji wa Fetty Media, kama unavyojua ada yetu ni kuletea yale mambo ambayo yanakumba Watanzania wenzetu ambao ni yanasikitisha na huzunisha. Kwa hiyo ningekusihi tu fuatana nasi mpaka tamati. Nikumbushe tuko mitaa fulani ya Banana hapa, kuna mshikaji nimekuja kumcheki, kuna mambo mengi sana alikuwa amenihadisia. Nikasema sio mbaya, ngoja tushare na wafuatiliaji wetu wa Fetty Media ili tukapate kujua mengi zaidi kutoka kwake. Bro, vipi?
Safi.
Tungependa usimulie kile ambacho umetusimulia sisi, ushare na wafuatiliaji wetu hapa Fetty Media wajue kitu ambacho kipi kimekukuta.
Ndio mimi kitu ambacho kilinikuta mimi katika maisha yangu. Nilisingiziwa nimechukulia ndala ya mtu. Kumbe hicho kitu ambacho sijakichukua. Kwa hiyo kabidi niende kumuelezea baba, na mtu kabidi aingie nyumbani. Kuingia nyumbani ndo kama hivyo, baba na mama akanishika mkono, kunishika mkono tukaenda serikali za mitaa. Na kufika serikali za mitaa na nikajieleza vizuri, kujieleza vizuri ndo kama hivyo.
Kwa baadaye ikawaje?
Na hiyo ikabidi mzee aniambie kwamba ndani ninunue. Na mimi sikukata tamaa, ndani nikainunua.
Kwa mzee ina maana alibelieve kwamba wewe uliiba hiyo kitu. Kwa hiyo baada ya mambo yote ikawaje baadaye?
Hayo mambo yote akaishia hapo, ndani nikanunua, ndani nikishanunua ndo kama hivyo.
Na vipi, ulituhadisia mambo mengi mengi tu ya kusikitisha, pengine ungeshare na wenzetu hapo wapate kuyajua yale mengine, safari yako ya maisha mpaka hapa sasa hivi ulivyofika, funguka waambie.
Na maisha yangu mimi naweza kusema maisha mimi yangu kabisa mimi ni makubwa mno. Ni makubwa mno na siwezi kuyaongea yote, ni mengi.
Ungeongea tu kwa faida ya watazamaji wetu. Kuna mwingine ambaye anapitia situation ambayo ajiona anapitia situation ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo pengine wewe unaweza kuongea akasema ha, bora mimi kuliko yule. Kwa hiyo ungefunguka tu angalau kidogo ili kuwapa moyo wale ambao wamekata tamaa.
Tu. Kwa kweli mimi naweza kusema katika maisha yangu mimi ambayo niliyapitia ni mazito, ni mazito kweli.
Funguka tu angalau dakika mbili tatu hapo kwa faida ya watazamaji wetu.
Na siwezi kufunguka yote, lazima ngeni wafiche.
Ongea, funguka kama kijana kwa kusaidia vijana wenzako ambao wamekata tamaa kabisa, wako mtaani ukawaeleza cha kufanya. Kwa hiyo ungefunguka tu kwa ajili yao, wala usiogope. Hii ni media ambayo inafikisha ujumbe kwa watu tofauti tofauti, na wengine huwezi kujua mtu atajisikiaje, anaweza kusaidia au akushauri kitu chochote kile kuhusiana na maisha.
Mimi katika maisha yangu mimi nimekumbana janga moja. Mimi wakati natokea nyumbani nimepitia Uvinza, na kupitia Uvinza ikabidi nikutane na matrafiki barabarani, nikasachiwa, wanataka wanikwangue nini pesa zangu, na hela yangu yenyewe nilikuwa nimehifadhi kwenye soksi. Kabidi hapo mtu ukaenda, mimi mwenyewe Uvinza bado mgeni.
Kwa ulitoka nyumbani kwenda kutafuta maisha Uvinza au ilikuwa ni katika harakati za kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha?
Hapana, yani mimi kusema hivyo mimi nilikuwa naelekea huko Dar es Salaam. Kwa hiyo nikabidi nipitie Uvinza.
Kwa hiyo baada ya hao trafiki kukamata ikaweje? Yaani tunataka tujue kile yani kiundani zaidi ilikuwaje?
Nao matrafiki kunikamata kwangu walikuwa nadhani wao mimi na hela, kumbe mimi hela yangu ilikuwa mbali. Kweli nilikuwa na hela, sema ile ilikuwa mbali sana, na hiyo hela hawakubahatika kuiona.
Kwa hiyo yani tunataka tujue huko mbeleni ilikuwaje.
Na huko mbeleni nikaenda stesheni, na stesheni penyewe bado mgeni sana, nikakata tiketi, na tiketi kitambulisho nilikuwa sina.
Kwa hiyo kuweza kukata tiketi sababu ya kitambulisho.
Ndio.
Okay. Na ulifikaje Dar es Salaam?
Na Dar es Salaam huku nilipata dharura na mama moja hivi, tukakutana naye akanielezea unaelekea wapi? Mimi nikamwambia naelekea wapi? Dar es Salaam Mtongani. Na Mtongani penyewe niliishi kama wiki hivi nikaondoka.
Na ulikuwa umefikia kwa nani hapo Mtongani Dar es Salaam?
Mtongani nililetwa na mama mdogo moja hivi.
Mlitoka pamoja huko Kigoma?
Hapana, huyo mama mdogo alikuwa anaishi kwa Dar es Salaam kaolewa.
Kwa baada ya kukutana na mamako mdogo ilikuwaje haswa? Uliendelea kukaa pale nyumbani au ukasema mimi kama kijana sasa ni muda wa kutafuta maisha yangu?
Huyo mama mdogo mume wake alikuwa na kesti maeneo ya Ruhita. Akanitoa Mtongani akanipeleka Ruhita. Na Ruhita penyewe nikakaa Na hiyo guest nilikuwa nafanya mimi kama mimi.
Yaani ulikuwa wewe kama wewe, hamna wasaidizi wote wengine?
Ndio. Ndio kama hivyo nikafanya kazi mwezi mmoja, mwezi wa pili huyo bosi akaniwekea chakula mama ambayo mimi siyatumiagi. Hata chakula mimi mwanzo nilikuwa nanunua chakula kama mimi.
Kwa hiyo maana alikuwa hakupi masuala ya chakula pale, ilikuwa unajitegemea wewe chakula na kila kitu.
Ndio. Maana alikuwa ananikabidhi hela, kanunue chakula, mimi nikafuata chakula na kula.
Kwa mwisho wa hapo, baada ya hapo uliendelea kufanya kazi pale au ukaamua kumove on kutoka pale kwenda sehemu nyingine?
Baada mwisho hapo bosi alikuwa anataka kuniua.
Alikuwa anataka kuwa ni kivipi sasa?
Yaani bosi aliniletea chakula, kumbe chakula akakiweka uchawi.
Na wewe kwa haraka haraka ilikuwaje ukagundua kwamba kile chakula kina uchawi ndani yake?
Na bahati nzuri mimi niko vizuri kimwili.
Yani ukimaanisha kimwili kivipi? Unajua kuna watazamaji wanafuatilia hapa, mtu unaweza kusema niko vizuri kimwili, labda the way ulivyo unavyoonekana ni mtu giant, kimwili kivipi? Kuna mambo mengi katika mwili.
Yaani kimwili mimi niko kivi, mimi na chanjo fulani.
Chanjo ni ya kienyeji. Sio maana kuna chanjo nyingi hapa serikali inatangaza jamani tukachanje corona nini. Wewe chanjo yako source ya hiyo chanjo ni nini? Kwa hiyo tungependa kujua zaidi.
Yaani hiyo chanjo ni chanjo ya kienyeji.
Kwa maana ukiwa na hiyo chanjo kila kitu kinakuwa unakuwa una kama una ulinzi fulani.
Yaani kila kitu kinakaa sawa.
Kwa baada ya kugundua chakula kwamba kina sumu, ilikuwaje hapo kati ya wewe na wewe bosi wako?
Baada ya hapo chakula nilikiona kina sumu, chakula nikakimwaga chooni.
Yeye alijua kwamba umeshagundua kwamba kile chakula kina sumu?
Hapana.
Kwa nini kumwambia?
Mimi nilinyamaza kimya.
Kwa hiyo nyamaza kimya na akugundua kabisa wewe uligundua?
Akugundua chochote kabisa. Na mtu aliyegundua ni mimi tu basi.
Kwa baada ya hapo uliendelea kufanya naye kazi yule mtu?
Hapana, baada ya hapo chakula wakati nakimwaga hapo usiku wake, yani kuamkia kama jana, nikatoroka nikaondoka nyumbani. Funguo nikaiacha counter, mimi nikatoroka nikaenda nyumbani.
Nyumbani ni Kigoma au hapa Dar es Salaam pale ulipofikia?
Hapana, nyumbani Kigoma.
Baada ya kurudi Kigoma tena ikawaje? Uliendelea kuishi Kigoma au ndo ukapata safari nyingine ya kuja tena Dar es Salaam kutafuta maisha?
Mimi wakati narudi nyumbani nilikaa kidogo tu nikarudi Dar es Salaam tena. Ndo kama hivi mimi Dar es Salaam na miaka 4 toka 2017 nipo Dar es Salaam.
Tungependa ujue safari yako baada ya kufika Dar es Salaam tena kwa mara ya pili ilikuwaje?
Mimi kipindi nakuja huko kwa kweli yani ndo kama hivyo. Mimi aliyenileta huko ni mama mmoja, na mimi huko nilikuwa sina sema kufikia. Ndo kanishika mkono kwende tukwende. Na hela ya kula sina, nauli sina. Ndo alikuwa ananisaidia kila kitu barabarani.
Yaani tunataka kujua yani pale ulimefika sasa katika jiji la Dar es Salaam ilikuwaje baada ya hapo mpaka sasa uko hapa? Yani in short tuelezee tu kifupi ilikuwaje mpaka kufikia hatua hii ambayo uko sasa hapa.
Yaani hata kusema huyu mama ndo tukutana naye na mwanae akanielezea mama anatafuta mfanyakazi wa kiume wa duka. Nikasema sawa, mimi nipo tayari, kama huyu mama ni mzuri mimi nipo tayari mimi na kufanya kazi. Ndio kama hivyo mama tukaelewana, akasema tarehe 1 mwezi wa kwanza njoo uanze kazi. Ndio nikaja kuanza kazi.
Okay, kwa ulianza tarehe 1 mwezi wa kwanza, baada hapo ikaendeleaje huko mbele?
Nao mama ndo kama hivyo mpaka sasa nipo naye, tunadili tunaye tu.
Kwa bado uko naye pamoja?
Bado nipo naye, bado nipo naye.
Kwa hiyo cha kumalizia haraka haraka, ungependa kushare na wafuatiliaji wetu pale kama una shida yoyote au una ushauri wote kwa wale vijana ambao wanakuwa wanawahi kukata tamaa za maisha bado mapema, ni kipi ambacho wewe ungependa kuwashauri wafuatiliaji wetu hapa?
Kwa kweli naweza kusema watu ambao wanapenda kukata tamaa mapema, naomba kwa kweli wasikate tamaa mapema, waendelee kupambana na maisha.
Tukumbushie tu jina lako.
Mimi Nashon William Bernardo.
Nashon?
Nashon William Bernardo Mpumbie.
Asante sana. Bana mfuatiliaji wetu wa Fet Media, tunashukuru kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia pale mwanzo mpaka sasa tamati. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye una mkasa wako, namba iko hapo katika screen, tutafute, tutakuja mpaka ulipo. Na pia kwa wewe bado ambao hujasubscribe channel hii pendwa ya Fet Media, kusubscribe, kushare na comment. Asante. Asante.